Mimi ndimi Bwana Mungu wenu, msiche miungu ya Waamori ambayo mwaketi kati ya nchi yao, lakini hamkusikia sauti yangu. Malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni. Ulikuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri mwana wa Gideoni. Na mwanaye Gideoni alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa Wamidiani. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Shujaa aliyejificha. Malaika anamsalimia kwa salamu hii kubwa. Anambia Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Gideoni akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi. Kumbuka malaika hajasema Bwana yu pamoja nasi, amesema Bwana yu pamoja nawe. Anamwambia Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Yeye anasema ikiwa Bwana yupo pamoja nasi. Sometimes your generalization can still hide what you carry. Katikati ya kuonewa kwa wana wa Israeli, shujaa yupo, na shujaa naye anajihesabia anayeonewa. Na malaika anapokuja anamwambia yu pamoja nawe, e shujaa. Anasema kama yuko pamoja nasi. Hajasema yuko pamoja nasi, amesema yuko pamoja nawe. Mwambie jirani yako, malaika hajasema yuko pamoja na sisi. Malaika amesema Bwana yupo pamoja na wewe. Lakini kwa sababu kile ulichobeba tayari kimeshaminywa, kimeshafukiwa kwenye hali unayopitia. Wakati mwingine ni hali ya familia, wakati mwingine ni hali ya ukoo. Ukiangalia wote mnaona mko pale pale mlipo. Ukiangalia wote mnaona ni njia ile ile, unajichukulia na wewe miongoni mwao. No, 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 no. Ukiangalia watumishi wenzako wote ni kama wameharibikiwa, ni kama wamezuiwa, hawaendi pale Mungu you generalize it. Hajasema yuko pamoja na nyinyi, amesema Bwana yu pamoja na wewe. Kwa hiyo kushindwa kwa watu wengine kusikuzuie na wewe. Yamkini ni familia imezuiwa, ni ndugu, ni marafiki, wakati mwingine ni viongozi wako, lakini hakikisha unakumbuka ya kwamba Bwana yu pamoja na wewe. Hakuna imani ya jumla itakayokufikisha mbali. Imani itakayokufikisha mbali ni ile imani ulionayo wewe mwenyewe, uliojifunga na kujishikamanisha kwayo. Wengine wanasema hii mitihani haitafaulu. Kumbuka, ni kweli wote inawatisha, lakini Bwana yu pamoja na mimi. Kwa hiyo sitaongea lugha moja sawa sawa na ya kwao. Wao wanashindwa, wao wanakata tamaa, wao wanaona haiwezekani, lakini Bwana yu pamoja nawe. Haijalishi ni huduma ngapi wameshindwa, ngapi wameharibikiwa, ngapi wamevurugikiwa, haijalishi. Hii sio habari ya ninyi, hii ni habari ya wewe. Mungu akitaka akusaidie, cha kwanza ataua hiyo mentality. Kuna watu wanaweza kuja kusema kanisani kwetu kuna Mungu. Je, wewe unaye? Mungu wetu ni mkubwa. Wewe Mungu wako yuko wapi? Yaani kanisani kwetu kuna Mungu, kuna Mungu, kuna haya ndio mawazo ya Gideon. Lakini wewe Mungu wako yuko wapi? Una uhakika? Salvation is not about attending church. It's a personal encounter. Je, umekutana naye? Umemsikia? Hata wengine wakisema simuoni, wewe unawaambia nyie hamumuoni, lakini mimi namuona. Simsikii tena, utawaambia nyie hamumsikii. Hamumsikii ninyi, lakini mimi nina hata asubuhi nilikuwa naye. Lazima hivyo ile wimbo linaweza likakubeba, tunaona upako hamna. No, naona hata mimi ni kama umepungua. Ni kweli wote tunaimba kwaya, lakini Bwana yu pamoja nami. Sema amina katika jina la Yesu aliye hai. Ni kweli wote tunahubiri, lakini Bwana yupo pamoja na mimi. Wala huwezi kunitisha, unizuii, kwani najua ya kwamba Mungu sio wa wote kabla hajawa wa kwangu. Hey. Sema amina kama unanielewa kitu nasema. Mungu hawezi kuwa wa wote kabla hajawa wa kwako. Anakuwa wa kwako kwanza, halafu anakuwa wa wote. Kwa hiyo sitembei na Mungu kwa ujumla, natembea na Mungu mwenyewe mwenyewe. Najua namna namsikia, najua namna anatembea nami, najua namna ananituma. Sema amina. Watu wengi wameshindwa kutembea na Mungu kwa sababu wanafikiri Mungu ni wa wote. Ni wa wote kabla ya kuwa wa mtu binafsi. Ni wa wote wenye mwili, lakini anajifunua kwa watu binafsi, kwa kadi ya wao watu wanavyojitafuta, wanavyomtafuta yeye. Sasa kwa namna nyingine ni nini? Akitaka kuleta uamsho kupitia wewe ndani ya kwaya yako, utabaki hapo hapo. Hautaelewa kwamba hii ni tuko wote hapa, lakini Mungu ni wa kwangu, hata kwangu anajifunua. Kwa kuna saa atakuletea uamsho ukaimba tofauti na watu wengine, na wengine wakawa wanajiuliza huyu amepata wapi neema? Amekutana na Mungu binafsi.
Kana wachungaji wenzako utajiona namna ambavyo unajiona miongoni mwao. Mungu anasema anyway, wewe endelea kujiona katikati yao namna hiyo, lakini mimi nikitaka naweza nikawaacha nyinyi wote hapo, nikatafuta mmoja ambaye ataelewa lugha yangu. So I can find someone who can understand my language. Kwamba lugha yangu sio generalization. God is not general before he becomes specific. Yaani kuna mahali Mungu anataka aje kwako. Mtu wa namna hiyo huwezi kumharibia wokovu wake. Mtu wa namna hiyo huwezi kumshawishi na ubaya. Mtu wa namna hiyo ana nidhamu ya hali ya juu, kwa sababu Mungu ndiye anayemtengeneza yeye mwenyewe, akijua ya kwamba Mungu ni wa kwangu, sitaki kumpoteza, yeye ni wa kwangu, natembea naye.